Maria Zakharova tena jamani,
Ndugu yangu Maria Zakharova huyo ni Mrusi Mwakilembe.
Si mwanamke halafu jamani huyu.
Ni Mrusi huyo ambaye ni moja ya viongozi ambao wamepikwa wakaiva.
Mm.
Yaani Maria Zakharova katika ulimwengu wa sasa hakuna mwanamke ambaye amepikwa ameiva.
Mm. Kama Maria Zakharova.
Kama Maria Zakharova amepikwa anaiva na ukiongea ujinga yuko huyu hapa. Amepikwa yuko Maria Zakharova, wanawake wa soka. Mwakilembe, hakuna katika mafanikio yote ya duniani, katika taasisi yote duniani, lazima kuwa na mwanamke ambaye amepikwa ameiva.
Mm. Mhm. Mm.
Lazima apikwe kwanza.
Ehe.
Sio, yani sio ili mradi mwanamke anazungumzia. Lazima huyo mwanamke apikwe aive, afahamu misingi ya taifa lako na taifa lake, au jasiri.
Eh. Mm.
Ndio mmoja wapo basi ni huyo na hisi ni msemaji wa nini wa Mwakilembe?
Mhm.
Msemaji wa nini huyo?
Ukiwa wa wizara gani?
Wizara ya mambo ya nje.
Mambo ya nje yetu nadhani.
Wizara ya mambo ya nje ya Urusi.
Kwa sababu msemaji maana msemaji wa Urusi ni nani huyu?
Dmitry Peskov.
Peskov.
Maria ni mmoja wa viongozi ambao anaweza akakemea Ulaya.
Sababu
Yaani akakemea.
mm.
Hivi Mwakilembe, Afrika tuna mwanamke ambaye anaweza akakemea Ulaya.
Mhm. Namtafuta.
Tuna mwanamke ambaye anaweza akasimama kwenye vyombo vya habari akakemea Ulaya. Yaani akakemea kama alivyo Maria Zakharova.
Kuna yule mwanamama yule anaitwaga nani?
Dr. Arikana.
Wife Arikana
Dr. Arikana.
Arikana Chihombori.
Dr. Arikana huyo kidogo huwa yule huwa anahamasisha mambo ya Kiafrika zaidi.
Yes.
Na pia huwa anakemea kwamba lazima Waafrika wajitambue. Dr. Arikana. Na Mwakilembe huyo Maria huyo mtaja Zakharova hayuko peke yake nchini Urusi, yupo na mama mwingine anaitwa nani huyu Belova huyu anayeshughulika na mambo ya watoto nchini Urusi, huyu ambaye amewekewa vikwazo na mahakama ya kuungaunga, mahakama ya manyang'au, mahakama ambayo imejaa unafiki mkubwa ambayo inaitwa ICC.
Na ndio alisema. Eh. Mhm. Eh. Mm. Eh. Mhm.
Hizi mahakama Mwakilembe sio kwamba hatuzitaki, lakini mahakama tunapendelea sana hizi mahakama.
Mm. Ndio.
Na kuna kampeni ilifanyika mwaka 2015 mpaka 16, kampeni ya kwamba mataifa ya Afrika wajiondoe katika mahakama ya ICC.
Mm.
Kampeni hiyo ilikuwa inapigwa sana kina Uhuru Kenyatta na William Ruto na baadhi ya viongozi Afrika kwamba lazima Waafrika tuwe na mahakama yetu, mahakama ambayo itakuwa inashughulikia changamoto za Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ni Mwafrika nikahukumiwa Ulaya, hiyo ni akili kweli?
Hiyo sio akili.
Mimi Mwakilembe nakuuliza, mimi ni Mwafrika sawa, nimefanya kosa Afrika, naenda kuhukumiwa Ulaya.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo ni akili au ni matango pole?
Mm.
Tumesema Africa must learn to solve the problem herself.
Matope.
We must learn to solve our own problems.
Mhm.
Sasa wewe ni Mwafrika, mnamkamata Mwafrika mwenzenu, mnampeleka akahukumiwe The Hague na wazungu.
Mm.
How comes? Kwanza Mwakilembe hivi inaingia akilini?
Haingii akilini.
Yaani wewe mimi makosa yamefanyika hapa Afrika, sawa?
Mm. Mhm.
Bosco Ntaganda alipaswa kuhukumiwa Afrika,
Yeah.
sawa? Jean Pierre Bemba alipaswa kuhukumiwa Afrika, sawa?
Mm. Mhm.
Mbona huyu nani huyu hapa huyu nani huyu yuko hapo Rwanda hapo Nkunda Wafawe Mihigo, mbona amekimbilia Rwanda?
Mm. Mhm. Mm.
Si yuko Rwanda?
Yeah.
Sawa, hatujui amemuua, lakini yuko Rwanda anakula maisha, wanasema sawa, ya kwamba lazima our problems must be solved here in Africa, not in Europe.
Yeah. Mm. Mhm.
Sasa unakuwa mtu wa namna gani wewe? Wewe ni Mwafrika, afu tena unaenda kuhukumiwa. Yaani wewe ni Mwafrika, unashangaa mtu umefanya makosa Afrika, unashangaa huko The Hague anayekustaki na kukulaumu ni mzungu. I make sense. Mambo ya hovyo sana.
Sasa
Mwakilembe, ndio.
hebu tuelekee kidogo nchini Marekani kwa mtu mmoja tajiri huyu anajiita Elon Musk.
Ndio. Ndio.
Elon Musk
Ndio.
Dhahiri kabisa kuwa anaunga mkono juhudi za Urusi katika kile anachokifanya, yaani hiyo iko wazi. Lakini tunaenda mbali zaidi kuwa Elon Musk anaunga mkono kwa 100% kumhusu Donald Trump. Sasa huyu ni anakuwa threat kwa Republican pamoja na washirika wao. Kwa kumekuwa na shida ambayo sasa kuna stori zinasikika kuwa Marekani wanataka kupunguza utajiri wa Elon Musk na arudi tu awe tu ni tajiri wa kawaida, sio tajiri kwenye hivyo viwango vya namba moja. Hili limekaaje?
Historia Mwakilembe, Musk hawezi kuwa mtu wa kwanza kuhukumiwa, na sio tu kuhukumiwa, kuvuliwa unani wake, utajiri wake. Lakini wanaopanga kumvua Elon Musk ni Democrats. Kwa maana kwamba kuna taarifa ambayo pia zilikuja kwamba uchumi wa Marekani pia unahujumiwa na mabilionaires wa Marekani. Mabilionaires wa Marekani hawafurahishwi na sera za sasa, hawafurahishwi na utawala wa sasa wa Sleeping Biden, utawala wa ovyo. Mwakilembe, wewe inawezekana vipi? Nimesikia juzi hapa, na ndio lazima wafilisike tu. IMF wametoa bilioni 15 kwenda kumsaidia Zelensky. IMF mpaka IMF na wao pia wameanza kujiunga mambo ya vita IMF. Sawa, kwa nini hao watu wasifilisike wakati pesa hizo hizo IMF wangetoa kusaidia mabenki ambayo yanakufa nchini Marekani? Kwa nini wasifilisike? Kwa Mwakilembe anasema kwamba Musk amekuwa ni untouchable. Kuna kwa wanasema kwamba Elon Musk has become an untouchable now. Kwamba hashikiki, hakamatiki, hapikiki, haambiliki. Mwakilembe, hivi unajua kwamba ili upate kweli Musk amekuwa ni untouchable. Ikumbukwe ni bilionea namba 1 duniani kwa mwaka huu, tuseme kwa miaka yote tu hapa katikati, miaka 4 5, kwa sababu amekuwa akishuka akirudi, akishuka akirudi. Kwa hiyo ni bilionea namba 1 duniani kwa sasa. Na Mwakilembe, ili uweze kuongea na Elon Musk, yaani kama nyinyi mna jambo lenu kubwa na hii labda Musk labda ana hujumu Marekani, ili muweze kumhoji, inabidi wananchi wa Marekani wafanye petition, wapige kura ya kwamba ndio akahojiwe.
Okay.
Ndio taratibu huo. Elon Musk hawezi kumuita ovyo ovyo kama Mo Dewji. Hawezi kumuita ovyo ovyo eti kama vile unavyotaka wewe, unaita wafanyabiashara wote unaongea na, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Ni mtu ambaye ili umwite lazima petition ifanyike. Ikishafanyika petition, wananchi waridhie, wakisharidhia mahakama ipitie, mahakama ndio itoe kibali sasa cha kumuomba, sio kumlazimisha, kumuomba bwana wewe, bunge la Marekani linakuhitaji ujieleze. Ni mchakato. Sasa kulingana na taarifa za Bloomberg sema kwamba Elon Musk ni untouchable kwa sababu yupo kwenye media. If you want to control the minds of the people, then control the media. If you want to control the minds of the people, then control the media. Sawa Mwakilembe, ukitaka kutawala fikra za watu, media.
Ndio.
Musk yupo kwenye media.
Yeah.
Sawa? Musk yupo YouTube. Sawa?
Ndio.
Musk yupo kwenye internet. Sawa? Musk yupo kwenye mambo ya upelelezi, intelijensia. Sawa? Musk yupo kwenye artificial intelligence. Sawa? Musk yupo kwenye cryptocurrencies. Sawa? Musk yupo kwenye social platform, si Twitter huko. Sawa? Musk yupo kwenye mambo ya Tesla kwa magari yasiyotumia magari ya umeme. Sawa? Musk yupo kwenye mambo ya space exploration, mambo ya anga. Sawa? Musk yupo everywhere. Sasa anaisumbua Marekani.
Ndio.
Anaisumbua Marekani. Sasa Wanafikiria, wanasema oh, huyu bwana amekuwa too much sasa, inabidi wanataka waanze kumvunja vunja, kumshusha. Ni mpango wa serikali ya Marekani chini ya chama cha nani huyu cha Democrat cha Joe Biden na wakina Obama, wakina Hillary Clinton. Sawa. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba ni mpango upo.
Ndio.
Waliwahi kumfanyia bwana mmoja bilionea namba moja Marekani wa muda wote. Mwakilembe, Marekani na bilionea wa muda wote anaitwa John Davison the Rockefellers ama the Rockefellers family.
Nani?
Ndo mtu wa kwanza duniani kufungua kampuni ya mafuta ulimwenguni. Zamani Mwakilembe kulikuwa na kampuni moja tu mwaka 1920 na 10 na 20 na 30 na 40, kampuni ya mafuta kubwa ilikuwa ni moja, inaitwa The Standard Oil.
Okay.
The Standard Oil, kampuni hiyo ilikuwa inamilikiwa na John Davison Rockefeller ama the Rockefeller family. Ilifika sehemu huyu bwana akawa anaidai Marekani. Utajiri wake wote kwa jumla ulikuwa unafika bilioni 400 dola za Kimarekani combined.
Oh. Uh-huh.
400, sawa. Alikuwa ndo wealthiest man in America. Tajiri wa kwanza ndani ya Marekani ni John Davison Rockefeller, na anaidai Marekani dola milioni bilioni 400, sio milioni mwaka zamani, bilioni 400 anaidai serikali ya Marekani.
B. Uh-huh.
Sasa wakaona hasikiki sehemu ambapo wamejenga Umoja wa Kimataifa pale
Uh-huh.
pale ambapo Umoja wa Mataifa ulipo, sawa. Amejenga, alitoa ule uwanja alitoa bure John Davison Rockefeller, ikapanga kumfilisi, wakapanga kumfilisi, wakaenda naye wakafanikiwa kuvunja vunja ile kampuni ya Standard Oil, ikavunjwa vunjwa na vipande vipande yote. Ndio tukapata makampuni mengine sasa duniani madogo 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 madogo, wakavunja vunja, wakamshusha, wakamfilisi, wakampata, sababu alikuwa na ushawishi mkubwa mno ndani ya Marekani, nje ya Marekani.
Uh-huh.
Ni kawaida ya mataifa wanasiasa kuwafilisi matajiri, ni kawaida Mwakilembe. Hata China wamemkamata na sasa hivi nani anaitwa huyu Jack Ma. Jack Ma haruhusiwi kutoka tena.
Uh-huh.
Na serikali ya China ile katika ile kampuni ya Jack Ma, serikali ya China ina share kule. Kwa hiyo ni kawaida kufanya hivyo Mwakilembe. Lakini wanasema sasa Marekani huyu bwana ameihujumu. Walitaka Elon Musk aisaidie Ukraine. Imeshindikana. Elon Musk ndio mtu wa kwanza kufungua akaunti ya Twitter ya Trump. Ndio mtu wa kwanza kuifungulia. Baadaye Instagram, baadaye YouTube akafungua, baadaye Facebook akafungua. Sasa hivi akaunti zote za Trump ziko on. Japo hazitumii. Sawa. Na pia vile vile aliwaambia watu wa Ukraine kwamba siwezi kuendelea kutoa huduma ya internet kwa sababu nimeshatoa bure, nimetumia zaidi ya milioni 80 mpaka milioni 100 dola ya Kimarekani, mpaka milioni 150. Na nyie changieni, mkitaka huduma changieni. Wakamaindi wa Marekani. Wakamaindi. Akawaambia piga wagaragaza, Mrusi hamtamuweza, ni ngumu, hamumuwezi. Kwa hiyo Mwakilembe, Elon Musk hashikiki, hakamatiki, haambiliki, ni msumbufu, anayumbisha uchumi wa Marekani, anayumbisha uchumi wa Marekani,
Uh-huh.
anayumbisha uchumi wa Marekani Elon Musk. Sasa hawamtaki. Kwa mpango uliopo ni kumshusha, ila je, wataweza? Akiingia Trump ashuki. Mwakilembe, ni kawaida kwa wanasiasa kuwafuatilia matajiri pale ambapo naona hawanufaiki na wao, kwa sababu matajiri wengi duniani kazi kubwa wanayofanya ni kuashiria wanasiasa. Musk yupo kila kona, yupo kila kona. Yaani Mwakilembe yupo kila hivi ninavyoongea na wewe. Musk yupo hapa. Musk atusaidia mimi na wewe hapa tunaongea. Mimi niko Odessa, sawa? Wewe uko huko Tanzania, sawa? Musk hapa anahusika.
Unapoingia YouTube kuangalia si nini, Musk anahusika. Unapofungua redio, Musk anahusika. Unapoangalia movie, Musk anahusika. Unapotaka si mambo ya satellite moto gani, Musk anahusika. Magari anahusika. Mambo ya cryptocurrencies anahusika. Benki anahusika. Anahusika kila kona. Musk ashikiki, hivyo anatakiwa ashushwe. Mambo ni mengi Mwakilembe, muda ni mchache. Mimi yangu ni hayo Mwakilembe, mengine ni mengineyo. Tuseme wazi, tuendelee kualika ndugu zetu wa kwamba vitabu vyao vya Afrika Chimbuko la Ustaarabu viko sokoni. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika kipo sokoni. Wale wote pia ambao wako tayari kujumuika nasi ndani.